Nimekubali Bwana,
Sema Bwana,
nimekubali Bwana,
uliye mwamba,
nimekubali Bwana, tawala maisha.
mwamba wangu, Tuimbe tena.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha.
Bwana, Bwana, sema Siku ya leo
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha.
Bwana, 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 Siku ya leo
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha.
Baba, Yehova, Baba, Ninatubu,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha.
unisamehe Bwana, unisamehe Bwana, Bwana, Ninatubu Baba,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha.
Yehova, Bwana, Baba, Nihurumie,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha.
Yehova, Baba, Nihurumie,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha.
Yesu, Bwana, Bwana, Mungu wa huruma,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
Bwana, sema Bwana,
nimekubali Bwana, tawala maisha.
Bwana, Baba wa upendo,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha.
sema Bwana, sema Bwana, Bwana, Baba wa neema,
Nimekubali Bwana,
sema Bwana,
nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha.
Bwana, Baba, siku ya leo
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha.
Baba yangu, Baba, Bwana, nimekumbuka Baba,
Nimekubali Bwana,
matendo yako kwangu wewe,
nimekubali
Baba yangu, Baba,
nimekubali Bwana, tawala maisha.
Bwana, Baba wa mbinguni,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha.
Bwana, Bwana.
Nataka namna ya kwamba maandiko imesema nani aliye kama mwamba wetu? Yale mambo ambayo yanakusumbua, uvute Yesu asimame mbele. Hayo mambo yote wewe urudi nyuma, hayo mambo yote usukume kwa Yesu Kristo, ili atasuluhisha mambo ambayo imekulemea. Maana ameniambia kwamba ni nani kama mwamba wetu, nani kama mwamba wetu Jehova, nani kama Mungu aliye mwamba wetu. Mambo ambayo inakusumbua mchana wa leo, mambo ambayo imekulemea kwa nyumba yako, ninaomba ikakutana na mwamba ambaye ni Kristo Yesu, ikutane na mwamba ambaye ni Baba wa mbinguni. Hayo mapepo ikutane na mwamba, hayo majini yote ikutane na mwamba, hizo nguvu za giza zote zikutane na mwamba wako ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Maana amesema ni nani aliye kama mwamba Mungu wetu? Huyu Mungu wetu ni mwamba hodari, hatetemeki na hatingiziki, na aweza hata akapasuka. Yeye ni mwamba hodari. Hiyo mapepo ikutane na mwamba, kila.
Nguvu za giza ambazo zinatesa maisha yako zimezoea kukutana na wewe, ninakuombea mchana wa leo, zikutana na Mungu wako leo hii, zikutana na umwamba hii uchawi na hata uganga, ikutana na huyu mwamba ambaye ni Mungu wetu anayeokoa bila kulipwa wala kuombwa, anakomboa na anafungua waliofungwa, wote waliosetwa chini ya kamba la utumwa. Bwana wa mabwana anawakomboa, anasawazisha maisha ya watu, anawafanyia njia maana kuna njia, anapasua mpaka miamba yote. Yeye ndiye mwamba hodari, anapasua miamba ingine. Wanaojidai ni mwamba kwako, wakutana na Bwana wa mabwana, wakutana na Bwana wa mabwana. Wale ambao wamekushinda, wamekulemea, wanakudhulumu, wanakutesa, wakutana na mwamba ambaye ni Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai milele. Yeye ndiye mwamba hodari, yeye ndiye simba kabila ya Yuda, yeye ndiye Mungu pekee asiyeshindwa, yeye ni Baba anayefanya mambo makubwa ya ajabu ya kutisha na kuogofya mno. Yeye ndiye Mungu anafanya njia maana hakuna njia. Kwa nguvu zake bahari ya Shamu ilikauka, Israeli wakavuka wakaenda ng'ambo ya pili. Kwa nguvu zake mana walikula, kwa nguvu zake mwamba ilitoa maji, kwa nguvu zake mambo makubwa ilitendeka, kwa nguvu zake maadui walishindwa. Kuanzia mchana wa leo nguvu zake Bwana zikashuke juu ya maisha yako kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote ambacho kinasimama mbele ya maisha yako kinachopigana na wewe, kikutana na mwamba ambaye ni Kristo, hiyo maroho inayoshindana na maisha yako au maadui wanaoshindana na wewe wanakutana na nguvu zake Bwana. Hiyo mapepo ya waliokufa na walio hai inakutana na nguvu zake Bwana. Uchawi na hata uganga wa kila aina inakutana na nguvu zake Bwana. Ndoto za mapepo kuanzia siku ya leo, misango ya kwenu na laana za kwenu zinakutana na nguvu zake Bwana. Nguvu zake Bwana zinakuangukia, zinaponda ponda hiyo maroho, zinaponda ponda hiyo mapepo, zinaponda ponda hiyo majini, zinaponda ponda hiyo uchawi na uganga, zinaponda ponda hayo magonjwa yote ndani ya mwili wako. Nguvu zake Bwana zinakuangukia, zinatembea ndani ya mishipa, ndani ya mifupa, ndani ya damu yako. Nguvu zake Bwana zinatembea mchana wa leo, watu wanapona, wanapona magonjwa kila aina, watu wanapona mahali hapa. Wale ambao imani yamemwamini mwamba Kristo Yesu wanakutana na uponyaji. Mambo yasiyowezekana kwa wanadamu inawezekana kwa Jehova Mungu wa Israeli mwenye uwezo na mamlaka. Anakutana na nguvu zako Bwana, anakutana na maisha yako, na kila nguvu za giza ambazo zinatesa maisha yako zinakutana na mwamba hapa ni Kristo Yesu. Hayo magonjwa yote ndani ya mwili wako inakutana na nguvu zake Bwana. Ila mapepo ya magonjwa imejiita majina fulani ya magonjwa, siku ya leo ya magonjwa inapona, inakutana nguvu zake Bwana, inapasua hiyo magonjwa yote katika jina la Jehova Jireh, Jehova ni Jehova Rafa, El Shaddai, Jehova Shalom. Anasababisha mambo isiyokuwa ya kawaida kwa maisha yako. Nguvu zake Bwana zinakutana madhabahu ya giza, madhabahu ya wachawi na waganga, madhabahu iliinuliwa kinyume na wewe inakutana na nguvu zake Bwana, inabadilisha hiyo madhabahu. Hawakuinuka hata inuliwa wewe, inakutana na Jehova, inakutana na mwamba, inapasua hiyo madhabahu ya giza, madhabahu ya uchawi na uganga, vitu ambavyo zilichukuliwa katika uchawi, inakutana na nguvu zake Bwana. Moto wake Roho Mtakatifu inachoma hiyo maroho yote, inachoma hiyo mapepo yote, inachoma hiyo majini yote, inachoma hiyo magonjwa kila aina ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo na nira zinakatika kuanzia leo, laana zote zavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema mpya, pokea kibali, pokea ushindi. Na aliye kama mwamba wetu, na anaweza kushindana na Baba wetu aliye mbinguni. Thank you, Lord.
Oh, asante Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni mtetezi wa wanyonge, wewe ni mchungaji mwema. Asante Yesu, asante Jehova. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, sifuni jina lake Baba. Ametenda maajabu huyu Yesu,
Ametenda maajabu,
Mwana wa Mungu,
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
Baba, Baba yangu,
Ametenda maajabu,
kwangu mimi,
ametenda maajabu,
kwa moyo wangu,
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
Baba, Baba, sema Yesu,
Ametenda maajabu, ametenda maajabu,
Bwana Yesu, kwangu mimi,
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
Baba, kwa moyo wangu,
Ametenda maajabu,
Simba wa Yuda,
ametenda maajabu,
Simba wa Yuda,
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
Baba, kwa nyumba yangu,
Ametenda maajabu,
huyu Yesu,
ametenda maajabu,
huyu Yesu,
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
Baba, Baba, nisikieni,
Ametenda maajabu,
e Bwana Yesu,
ametenda maajabu,
e kwangu mimi,
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
Baba, Baba, Baba yangu,
Ametenda maajabu,
e kwangu mimi,
ametenda maajabu,
mimi nasema
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
Baba, Baba, nisikieni,
Ametenda maajabu,
nisikieni,
ametenda maajabu,
ninatangaza
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
Baba, Baba, kweli nisikieni,
Ametenda maajabu,
huyu Yesu,
ametenda maajabu,
ninatangaza
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
kweli Baba, kwa nyumba yangu
Ametenda maajabu,
ninatangaza leo,
ametenda maajabu,
ninatangaza
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
kweli maisha yangu,
Ametenda maajabu,
huyu Yesu,
ametenda maajabu,
huyu Yesu,
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
Baba sifu, Baba jina lake. Kila mmoja kuna kila sababu ya kushukuru Bwana. Kuna mambo ametenda ya ajabu mno. Kuna mambo ametenda kwako ya ajabu mno. Kuna mambo ametenda kwako ya ajabu mno. Bwana ametenda mambo ya ajabu mno. Asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova. Thank you Lord. Thank you Lord. Ametenda maajabu, ametenda maajabu huyu Yesu, Simba wa Yuda.
Ametenda maajabu, jina lake.
Sema tena,
Ametenda maajabu,
tuimbe zote,
ametenda maajabu,
tuimbe zote,
Tena.
Ametenda maajabu.
E Bwana Yesu.
Ametenda maajabu.
E Bwana Yesu.
Ametenda maajabu. Sifuni jina lake.
Thank you, Lord. Maandiko nasema Zaburi chapter number 66 verse number 11. Ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Verse number 12. Nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni. Kafara za vinono nitakutolea pamoja na fukizo la kondoo waume, nitatoa ng'ombe pamoja na mbuzi. Verse number 16. Njooni sikieni nyote mnao mcha Mungu, nami nitayatangaza aliyonitendea roho yangu. Hey. Njooni sikieni nyinyi nyote mnaomcha Mungu, nitayatangaza aliyenitendea roho yangu. Hey. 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 Si kama mstari turudie tena. Verse 16. Njooni sikieni nyinyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitayatangaza aliyonitendea roho yangu. Verse 17. Nalimwita kwa kinywa changu, na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wangu. Kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Hakika Mungu amesikia, amesikiliza sauti ya maombi yangu. Na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake. Njooni mukasikie aliyetendea roho yangu. Si mtu akuja hapa. Si ni baada ya kushukuru Mungu jamani. Si ni baada ya kufanya nini?